Suluhu.
Haleluya. Haleluya kanisa. Kipekee namshukuru Mungu kwa zawadi ya uzima na kunifikisha mahali hapa. Amen. Mimi niko hapo kumshukuru Mungu kwa jambo kubwa sana. Nina binti yangu, ni mtoto wangu wa pekee. Huyu mtoto ameteseka kwa muda mrefu sana. Nimemuuguza kwa muda mrefu. Operation ya kwanza alifanyiwa akiwa na mwaka na miezi 3. Na mpaka sasa ameshafanyiwa operation 5 za tumbo. Na majibu ya mara ya mwisho tuliambiwa mtoto ana saratani ya utumbo. Kwa hiyo ikabidi wamtoe utumbo mpana akawekewa utumbo wa plastic. Lakini si tulikuwa hatulali kwa ajili ya huyu mtoto. Tumeteseka kwa muda mrefu. Tangia mwaka na miezi 3 mpaka leo na miaka 12. Ni muda mrefu, anaenda kufunga miaka 13 kesho kutwa. Lakini namshukuru Mungu, Jumapili tulikuja hapa, kwanza watumishi wa Mungu walikuja nyumbani wakamwombea mtoto wangu. Tulifika hapa Jumapili, mtoto alikuwa vizuri tu, lakini wakati wa maombi mtoto hali ilizidi kuwa mbaya, alipata maumivu makali sana ya tumbo. Alilia sana hapa. Nikamwambia amfuate mtumishi, mtumishi alimwombea. Baada ya hapo tulielekea nyumbani, alikuwa vizuri, lakini mpaka leo mtoto wangu hajapata maumivu yoyote ya tumbo. Ni wiki sasa, lakini tulikuwa hatulali, tunakesha mpaka saa 8 usiku kwa ajili ya maumivu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hili.
Njoo binti yetu, njoo, njoo mama. Haleluya. Jamani, operation 5 kwenye huu mwili sio mchezo. Kila siku anachana pale pale. Saa nyingine ukiona una afya, mshukuru Mungu. Nawaeleza leo kuna watu wanapita. Yaani mpaka unasema Mungu. Haleluya. Mungu aweza akakupa mtoto alafu tena muue. Hicho kitu hakipo, mimi nakikataa. Haleluya. Kama unaamini hivyo sawa, lakini siamini hivyo. Yaani leo ubebe mimba miezi 9, ujifungue, halafu tena Mungu amchukue. Wewe Mungu atakuwa ni katili. Haleluya. Jamani, amina.
Huyu mtoto alikuwa mapacha, alizaliwa alikuwa mapacha wa kiume na wa kike. Mwenzie alifariki kwa matatizo ya moyo akiwa na miezi 4. Kwa hiyo alivyougua ni baada ya miezi 4 mwenzake kufariki, huyu alivyofikisha miezi 6 tu akaanza kuanguka, akawa anapata brain damage. Akaanza kuanguka, yani ile degedege imemwangusha mpaka mwaka huu alianguka mwanzoni. Kwa hiyo ni kitu cha muda mrefu, imemtesa kwa muda sana. Hakuna hospitali mjini sisi hatujaingia, nje ya Arusha mpaka Muhimbili tumekaa sana. Kuna kipindi tumekaa miezi 6 hospitali hatujawahi kuruhusiwa kwa ajili ya huyu mtoto. Ndani ya hiyo miezi 6 amefanyiwa operation 3. Yaani wanakata hii sehemu, wanahama, wanakata hapo, wanahama. Yaani tumbo la mtoto limekuwa halifai. Lakini ndani ya wiki moja Mungu amemponya mtoto wangu, sababu kama hapati maumivu, ana sindano zake za maumivu painkiller anazochoma pale ndani zimebaki vile vile 5. Hajawahi chomwa ndani ya wiki, mtoto wangu hajameza dawa.
Ayaya. Sema Yesu, pokea utukufu. Wow.
Wiki nzima mtoto wangu hajameza hata paracetamol. Nafikiri yeye mwenyewe anaelewa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili hiyo.
Amen.
Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Amen.
Jamani, wakati anafanyia operation alikuwa anaeleza mama, ilibidi kulikuwa kuna mtihani wa kufanya. Kwa hiyo ilibidi ambulance.
Alipelekwa na ambulance kwenda kufanya mtihani na amepata grade A. Yaani amepata,
Ayayayayaya. Watashindana? Hawatashinda.
yaani mtoto wangu katika masomo yote amepata B moja tu. Zote ni alama A. Mwenye simu anaweza akasearch pressures na akaangalia namba 54. Namna Mungu alivyotutendea.
Ukisearch unaona.
Mtoto amepelekwa, kidonda ni kibichi kinamiminika usaha, nesi yuko hapo, anatoka anapelekwa chumba kingine anasafishwa, anarudi kwenye mtihani, anaendelea na mtihani. Akitoka kwenye mtihani anarudishwa hospitali pale Seliani. Kiukweli nimemwona Mungu sana. Amen.
Amen. Barikiwa sana. Nyosha mikono tumwombee binti yetu. Haleluya. Biblia inasema ni nani atakayetutenga na upendo wa nani? Wa Mungu, ama mauti, ama njaa, ama adha, ama chochote kile? Hakuna. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, kila silaha iliyowahi kuandaliwa, inayoandaliwa, itakayoandaliwa juu ya binti huyu leo tunaingofoa, tunaingofoa, na kwa jina la Yesu tunaamuru kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake tunaachilia uzima.
Achilia uponyaji. Roho ya mateso ondoka, roho ya mauti ondoka, roho ya kifo ondoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakuombea utumbo wako leo ya leo urudi hali yake, urudi hali yake, na tunauweka utumbo mpya. Huo utumbo wa plastiki tunaufanya uyayuke, na tunaweka utumbo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maumivu yasijitokeze tena kwa jina la Yesu. Baba, asante. Maisha yake yawe ya utukufu, yawe ya baraka, asome, afike vyuo vikuu, awe mtu wa ajabu duniani. Ee Bwana, atawale na kutiisha dunia hii kwa damu ya Yesu. Uinuke na kuangaza, nuru yako imekuja.